Nunu mdogo wangu.
Niambie dada.
Nakuona kwenye magrupu atakuchanganya.
Ehe, ushazoea miao, unaweza ukanikatisha na magrupu yangu. Niambie.
Haya mdogo wangu, mimi natoka naenda kwa shoga yangu mmoja hapo mbele, naenda kupeleka vikoba. Si unajua chamba vikoba.
Wewe naye na vikoba vyako vitakuua.
Ndio vinawalisha.
Haya bwana, baadaye.
Shemeji,
Abe?
nakuomba ndani mara moja.
Hapana, shemeji.
Ngoja basi shemeji.
Shemeji! Bwana nini bwana?
Sikiliza.
Nini shemeji?
Kumekucha, kumekucha.
Vipi Jaja?
Shwari. Vipi, mbona kama una wasiwasi? Alafu kijasho chembamba kinakutoka.
Wewe bwana vipi wewe? Wewe swali gani unauliza hilo? Wewe mimi mtu nimeoa na mke afu nauliza jasho. Eh? Unajua kama nimeoa au?
Okay. Sasa kuna mchongo inabidi tuongee. Lakini haiwezekani tuongee hapa nje, inabidi tuongelee ndani.
Sasa hapo kwenye ndani hapo bwana Jaja, hapo ndipo nakuja kukosea. Hapo kwenye ndani ndo haiwezekani kabisa. Mwana bwana hapa ndani kipengele kuna nani hapa ni maisha yako vizuri.
Wewe nisikilize. Sio kila kitu mpaka watu wote wasikie. Inabidi vitu vingine tuongelee ndani, ni siri.
Wewe Jaja sikiliza. Wewe fanya, wewe mimi ni ndugu yangu, sawa bwana. Wewe tangulia maskani au sio? Mimi kule nitakuja. Tutazungumza, tutapiga story fresh, usiwe na wasiwasi. Au sio bwana? Mimi nitakuja kule, au sio bwana?
Sasa sikia, mimi naona tuongee tu.
Wewe nenda bwana Jaja bwana. Hebu tu. Wewe nitakuja bwana.
Oa. Usije ukasema umepitwa. Haya.
We Nunu. Nunu. Mume wangu. We mume wangu we. We Nunu we. Jamani. Yaani mtu anamwachia genge kuuza. Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Mtu anamwachia genge naye anatoka jamani. Hawajui ndo chakula hiki. Yaani hao. Hawajui kwamba ile genge inawalisha hapa, sijui apoje, sio yeye, sio shemeji yake. Akili zao moja hao. Yaani hao.
Baba we. Jaja. Oi.
Oya oya.
Ah. Baba kumbe uliko huko hapa hapa bana. Vipi?
Ah, shwari, tatizo nini?
Kama kaka. Sikiliza sasa. Tuliza pressure. Naomba unisikilize. Kuna mchongo tunatakiwa tukauseti. Umeona bwana eh? Nao mchongo lazima nayo uwepo. Umeona bwana? Sasa moja kuchukua mwanangu tukatengeneza mazingira.
Yaani unachonishangaza ni kwamba huo mchongo kwa nini tukausetie mbali wakati umeshakuja kwangu hapa inabidi tuongee tumalize.
Sasa bwana Jaja, wewe shida yako ni moja. Wewe unashindwa kuniamini na kunielewa mimi ndugu yako. Umeona bwana? Mimi nikipata mchongo lazima mtu wa kwanza mimi kumna nini kumface ni wewe. Umeona bwana? Wewe nisikilize mimi. Twende tukaseti mchongo na kitu fresh, wala usiwe na wasiwasi bwana Jaja.
Sawa, wapi tunaenda?
Au nafasi sio mbali hapo tu. Jaja.
Vipi sasa? Mbona umeleta sehemu kama hii alafu ongee chochote? Sasa unakuwa unazingua ujue babu.
Sikia nikwambie kitu bwana Jaja. Sikia nikwambie kitu moja. Kuna mchongo, kuna issue fulani mimi nataka tufanye. Umeona bwana? Nilikuwa nataka nikuelekeze. Umeona bwana?
Wewe nisikilize, hii issue mchongo tungeongelea huko nyumbani. Wewe mchongo gani tunakuja kuongelea sehemu kama hii?
Sasa
Sehemu kuna uchafu uchafu. Hivi una akili vizuri Kamondo? Ah, sio taratibu unanizingua.
taratibu. Ngoja. Sikiliza nikwambie kitu bwana Jaja. Au tufanye kitu kimoja, au sio bwana? Au basi. Umeona bwana? Yaani basi yani wewe nenda.
Kwa hiyo umeleta sehemu kama hapa afu unaniambia basi yani. Yaani hujajali muda wangu nilopoteza kuja hadi hapa, au sio? Babu, wewe naona kabisa uko sawa, yani unazingua na unafeli. Sipendi hizi mambo. Ah, tutakuja kuona na wabaya.